Kuna swala la mwisho ambalo limeulizwa, uzazi wa mpango kwa Kristo ni sahihi au sio sahihi? Ni swali zuri sana kwa sababu mbwembwe ni nyingi makanisani. Sawa sawa, eh? Jamani, ili swali majibu yake ni tata. Ili swali majibu yake ni tata. Ili swali majibu yake ni tata. Mimi simkubali yoyote anayesema si dhambi au ni dhambi. Simkubali mimi, kwa sababu kuna maswali mengi najiuliza. Biblia inasema usilewe kwa mvinyo, kunywa pombe ni dhambi kabisa. Lakini Timotheo alishauriwa na daktari kwamba kunywa kidogo kwa ajili ya maumivu na madonda ya tumbo, kunywa kidogo. Hakuambiwa alewe, lakini pale kwake kutumia mvinyo ilikuwa ni tiba kwa ajili ya nini? Ya tumbo. Na haifanyi kwamba ndio tukanywe pombe. Ile ilikuwa ni dawa. Wala ukimkuta ameshika glasi anakunywa, hanywi pombe, yeye anakunywa dawa. Kwa ushauri wa nani? Wa Mtume Paulo kutoka kwa Dr. Luka. Kwa sababu Dr. Luka alikuwa anatembea nao. Kwa hiyo ilikuwa kuna mahali wakutana na changamoto za kiafya anawashauri. Sawa? Sasa tunajiuliza swali. Kwa mfano, mama kaolewa. Mama kaolewa. Halafu kaenda kakutwa na uvimbe tumboni. Tunajiuliza maswali tu. Unajua kabla ya kujibu lazima ujiulize maswali. Kwa sababu kuna kitu kimoja kwanza. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Sura ya 15 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: tumieni akili kama ipasavyo. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Kwa kitu cha kwanza Biblia inakutaka utumie akili, lakini usitende nini? Dhambi. Ila akili utumie. Sio, mnanielewa? Akili utumie, lakini usitende nini? Sasa kwenye kutumia akili, sasa tunarudi kwenye kutumia akili. Kwenye kutumia akili ndio kuna mambo ya kawaida. Unaenda hospitali, mama ameolewa, ana mume wake, wamezaa mtoto wa kwanza, wamezaa mtoto wa pili, ghafla ana uvimbe tumboni. Anaenda hospitali, madaktari wanamwambia hili tatizo na uvimbe huu ulipofikia, ukibeba mimba moja mtoto anaweza akafa au wewe unaweza ukafa na mtoto. Kwa tunashauri asibebe mimba mpaka atakapofanywa matibabu apone. Mpaka atakapofanywa matibabu apone. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa mfano tu. Swali. Madaktari wakamwambia sasa kuna kijiti tumuingizie ambacho kile kitaenda kuzuia asichukue mimba. Ni dhambi au sio dhambi? Tunaenda swali la pili, hatua ya pili. Unajua, ndio maana nawaambia hivi, mimi simwamini anayesema ni dhambi na ambaye anasema si dhambi. Lazima nianze kwanza kujiuliza maswali mengi, alafu ndo nitapata jibu. Ni dhambi? Na kama ni dhambi, ni dhambi kabisa, totally ni dhambi au kuna conditions? Na kama si dhambi, ni si dhambi kabisa au kuna conditions? Si mnanielewa wanangu? Okay. Mama kaenda, ana mume wake, amechukua ujauzito, kaenda hospitali, kajifungua kwa operation. Na amechanwa tumbo, kashonwa. Na maelekezo ya madaktari ni kwamba ule mshono ili uwe imara, Ni kuanzia miaka 2. Lakini anaweza akaanza kukutana na mume wake kimwili baada ya miezi 4. Kwa mfano tu, baada ya miezi 4. Swali, akibeba mimba ni sawa si sawa? Jamani, hapa si mpo mnaosoma biology? Kwa sababu mtu anaweza akajifungua leo, next month akaconceive. Si sawa wale mnaosoma biolojia? Au jamani hapa hamna biology? Biology nyosha mkono. Ehe, sasa nyoa biology, haya mambo sio ya siasa. Yakogo hivyo tu. Mtu anaweza akazaa this month, next month ana uwezo wa kuconceive. Sasa akafanyiwa operation. Na pia Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto, kuliko kuwaka tamaa, bora kila mtu awe na mke wake na kila mtu awe na mume wake. Swali, mwanaume akae miaka 2 anamsubiria mke wake, inaweza ikawezekana? Hilo ni swali la kujiuliza. Okay. Mwingine anakimbia, ziko njia sahihi, ziko njia. Ni kweli maswala haya uzazi wa mpango yana njia nyingi. Mojawapo kabisa kuna njia ya asili. Si mmesoma? Kuna njia ya asili ile ya kufata mzunguko. Kuna danger days na kuna safe days. Swali, huyu mama ambaye hajaenda darasa la 7 anaweza akaustadi mzunguko wake akaelewa? Huyu baba ambaye na yeye amesoma mpaka darasa mpaka form 2 na shule ikamshinda kabisa, ana uwezo wa kuwa anamsikiliza mke wake na akapatana na wakaishi salama. Is that possible? Ndio maana naambia hivi. Haya, wengine wanasema yuko Mungu anawezaga yote. Tunajaribu kujiuliza yote. Yuko Mungu anawezaga yote. Tunajiuliza maswali. Yesu aliambiwa jitupe chini, maana imeandikwa Mungu atakutumia malaika. Yesu akajibuje? Mungu si anaweza yote, si angejitupa? Lakini akilini kwake ilikataa. Hata kama anaweza yote, siwezi tu kujitupa nikamwambia Mungu sasa niokote. Lakini pia tumetoka kusoma hapa, Biblia imekupa akili na imesema utumie akili, lakini usitende tu nini? Dhambi. Sasa swali, kutumia hekima na akili za kisayansi zinazozuia kuchukua ujauzito kwa muda ambao nyinyi hamjapanga ni dhambi completely? Tunajiuliza maswali. It is complete sin. Jamani, hapa kuna vitu vingi vya kudiscuss, ndio maana mimi sitaki kukupa majibu ya moja kwa moja. We have a lot to think about. Kujiuliza ili tujue hii vitu. Kuna mchungaji hapa akija na kuambia uzazi wa mpango dhambi. Maandiko alisema kazaeni mjaze nchi. Kazaeni. Sasa umeolewa, zaa. Swali, nimefanyiwa operation baba. Swali la pili, nina uvimbe. Swali la tatu, hata kama ni kujaza nchi, wewe utazaa Jumanne na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa unazaa tu. Hivi kweli ni akili au? Bana, Biblia imesema tutumie akili. Mtoto wa kwanza yuko darasa la kwanza, Akifika la pili, wa pili ya la kwanza. Akifika la tatu wa kwanza, wa pili yuko la pili, wa tatu la kwanza. Wa kwanza akifika la saba, wa pili yuko la sita, wa tatu la tano, wa nne la nne, wa tano la tatu, wa sita la pili, wa saba la kwanza, wa nane chekechea, wa tisa ananyonya. Akifika form 6, kwa sababu nye si mnasoma biolojia, kwenye upande wa ile nini uwezo wa kuzaa inaenda kuanzia miaka 14 mpaka miaka 45 kwa watu wengi. Sasa umeolewa una miaka mingapi? Piga tu mahesabu. Umeolewa una miaka 27 au 25 umeolewa kwa mfano tu, mpaka ukafike 45 ni miaka mingapi? 20. Si sawa? Kwa hiyo utakuwa na watoto wangapi? Utakuwa na watoto 20. Watoto 20. Hivi kweli ni akili, ni imani au ni nini? Ndio maana nimesema kabla ya kujiuliza haya maswali, tujaribu tu. Ukweli ni kwamba zamani walikuwa wanazaa kwa pattern kabisa, miaka miwili miwili zamani. Lakini ukienda kuuliza walikuwa wanatumia dawa za asili. Walikuwa wanazo ambazo kiukweli zingine zilikuwa za kishirikina, wanakunywa zinazuia. Anafikisha miaka miwili anabeba ujauzito. Kwa hiyo mnatofautiana miaka miwili, miaka miwili, lakini walikuwa wanatumia dawa. Hao mama mlikuja kuzaa tu duniani. Hilo ni swali lingine pia. Umesoma, umepewa kuwa mwalimu wa shule ya msingi, kila mwaka una mimba. Kwa sababu mimba si miezi 9, kila mwaka unaweza kuwa na mimba. Januari, Septemba unapumzika miezi mitatu. Januari, Septemba unapumzika. Januari, Septemba. Swali mimi nauliza, is that how? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwingine anasema imani ipo. Haya, wanadamu wote hapa tunaweza tukatumia imani na ikafanya kazi. Is that possible? Wote tulioko kanisani, can we use faith? Is that possible? Ndio maana jamani, mimi najiuliza maswali mengi, na ndio maana mimi jibu langu liko katikati. Uzazi wa mpango unaweza ukawa dhambi na unaweza usiwe dhambi. Basi unaweza ukawa dhambi kwa sababu mfano wanafunzi unamkuta na kijiti, moja kwa moja ni dhambi. Cha nini? Umeolewa? Hiyo ni dhambi one way. Dhambi one way. Na jana mnaenda sawa sawa, eh? Hiyo ni dhambi one way. Lakini umeshaolewa, una mume wako, haya, mna biashara, kanisani mna huduma, nyie mtakuwa ni kuzaa tu. Mengine sasa mkisha kuwa mkaingia kwenye ndoa, mtayakuta kwenye ndoa, mtaelewa kwa nini wakati mwingine mchungaji anayesema ni dhambi, unaweza ukajiuliza huyu anasema ni dhambi kweli? Eh? Anaelewa kweli huyu anachosema ni Naongea kwa mafumbo mengine. Mkishaolewa si bado miaka 6, wengine bado, wengine miaka 5, sio mbali eti. Nafikiri mbali. Wengi si mna miaka 25, 20 hapa, 19. Wengi 17. Wenye miaka 20. Mwenye 19. Mwenye 18. Mwenye 17. Wengi ni 17, 18, sawa. Sasa 17, 18 wengi Miaka 25 bado ni kidogo sana. Kwa sababu kumaliza chuo sio vizuri sana uolewe ukiwa chuoni, lakini unaweza, ila sio vizuri sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikaanza kukuvuruga tu. Utoke chuo uanze kunyonyesha, utoke chuo uanze sijui. Unajua ukishaolewa hutaishi kama binti. Wala mwanaume mmeo sio kama baba. Baba hawezi kukuta unasoma akasema niletee maji ninywe. Hawezi akakuta unasoma akasema nipelekee maji nikaoge. Lakini mume akikukuta unasoma atakwambia nipikie chakula, nipelekee maji nikaoge. Njoo kwanza hapo nipe mahesabu hivi ndio. Kwa hiyo ni vizuri usome umalize chuo. Masuala ya ndoa yana complication nyingi. Huwezi ukaolewa, na ndio maana pia msisubutu kuwa hata na mahusiano ya uchumba uchumba. Mnadanganyana wanangu. Mimi I tell you true. Mnadanganyana sana, ni complication na stress, na mwisho wa siku wengi mnaishia pabaya. Mnaishia pabaya kwa maana kwamba wengi mnaishia dhambini, alafu na kuachwa, mmeshajeruhika, mmeshaharibiwa hatima, wengine unabeba mimba, wengine ndo mnaingia kwenye laana za kuanza kuua watoto, wengine ndo mnaanza kuweka vijiti ambavyo hata Mungu atakuuliza uliweka cha nini, una majibu. Sikiliza, wewe nenda chuo, soma seriously, soma seriously. Jua kwanza unatakiwa uishi ufanye nini. Mme ambaye ukiishi naye ana akili timamu mtaweza kuishi, anatakiwa aweje? Sawa sawa eh? Lazima kwanza ujitambue mwenyewe. Na muda huu nyie bado hamjajitambua, yani miaka 17, 16, wengine 18, bado. Nyie mnaelewa, mnaona mmekuwa, lakini bado. Kwa sababu kitu kibaya, kuna kitu kinaitwa hisia. Kwenye umri wa miaka 20, 22, 23, ukipenda mwanaume utampenda kwa hisia, hutampenda kwa akili. Na kuna tofauti ya kumpenda mtu kwa akili na kumpenda kwa hisia. Sijui mnaelewa? Kwa sababu kumpenda mtu kwa akili ni kumpenda kwa facts. Facts. Yaani akili tukiuliza vipi? Kwa nini umefanya maamuzi? Inaweza ika explain. 1, 2, 3, 4, 5. Are reasons. Lakini kwa hisia hakuna kitu. Hata nikuuliza nampenda tu, yani nimekufa nimeoza. Wewe kufa oza. Sawa sawa wanangu eh? Kufa oza. Alafu uone kama hata atakuzika. Hakuziki. Mimi naambia maisha. Sawa sawa wanangu eh? Kwa hiyo kuna namna unakuwa unafika mahali ambapo we mwenyewe you can, unaweza ukakaa chini ukasema kwa staili ya kijana wa hivi sitaolewa, wa staili ya hivi sitaolewa, staili ya hivi, ila wa hivi wa hivi wa hivi anaweza akanioa tukaishi. Kwa nini? Sababu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hizi ni sababu tunaweza tukaishi vizuri, tukaishi na maisha yakawa na maana na tafsiri. Sawa nangu eh? Kwa hiyo sasa hili nimesikia wachungaji wenzangu wengine wanasema ni dhambi, wengine sio dhambi, ila mimi nabakia katikati, ni dhambi na sio dhambi. Kuna reasons, sawa sawa eh? Kuna reasons, kuna reasons. Sometimes wachungaji wengine wanaongea tu kwa sababu hawajakutana na changamoto. Sisi tuliokutana na mke wangu ambaye anazaa kwa operation, ninaelewa changamoto za operation. Ninaelewa changamoto za operation. Kwa ukiniambia uzazi wa mpango complete ni dhambi, najiuliza maswali 1000. Na Biblia nasema nitumie pia akili. Hasa wanatumia vitu vingine najibu kwa mafumbo kutokana na umri wenu. Mngekuwa ni watu mko kwenye ndoa tayari, ningewajibu vingine waziwazi tu ili muelewe sasa. Na huko huko tungeanza kuuliza maswali wa mama, changamoto zipi wanakutana nazo kwenye ndoa. Hivi nyie hamjaonaga yule mama ambaye kwenye picha hapa begani kabeba mtoto, mgongoni kabeba mtoto, kamshika mtoto mwingine mkononi, sawa? Alafu sawa, mkono mwingine huku sijui kabeba kuni, alafu sijui afike apike, Afike afanyeje? Alafu li mwanaume linatembea nyuma, halina hata jembe, liko hivi. Linamfuata nyuma, wametoka shamba. Halafu umwambie huyo mama uzazi wa mpango ni dhambi. Zaa mama ujaze dunia. Yani you ask so many things. Is that biblical? Yani ukimjibu tu mtu hivyo simple tu, sio ni dhambi. Yani ni dhambi, unaenda jehanamu. Okay. Sawa bwana, ndio mambo ya imani. Lakini bado najiuliza vitu vingi. Mimi mwenyewe sometimes mimi namuuliza Mungu maswali. Hivi Mungu, sawa eh? Tuko pamoja wanangu eh? Kwa kuna vitu vya kutumia akili lakini usitende dhambi, usitende dhambi, kwa sababu vile vitu ambavyo wale wanasayansi wanafanya ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinaweza vikacheza na mwili, vikacheza na nini? Na mwili, ili kuzuia kwa wakati ule. Mwingine anasema ni dhambi, sijui zile mbegu zilitakiwa Jamani, hem kasomeni biolojia. Unajua kuna wachungaji hawajasoma biolojia. Mwanaume aki nini, nyie si watoto sana. Aki ejaculate, yani akitoa mbegu zake mwanaume mara moja, zile mbegu ziko milioni ngapi? Wale wa sayansi nijibuni, milioni ngapi? Milioni 4 pointi kadhaa. Milioni 4 pointi kadhaa. Aya, wamama wanakadiriwa kuwa na mayai mangapi? Mna majibu, fuatilieni. Sasa yule anayesema kwamba hey, sijui mtu akitumia njia ya nini, siku hapo anatumia hizi njia za kondomu, dhambi. Sijui, lakini kuna njia ambazo sio sawa sana, sawa eh? Sio sawa sana, njia ambazo ni uchafu, ni upumbavu. Ukishaolewa kuna njia ambazo ni kama mfano kama njia ya kijiti, ile wanaweka homoni zinakuwa wanacheza na homoni. Kwa hiyo kuna chemicals zinatoka kwenye kale ka kijiti zinaenda mpaka kwenye tumbo, zinacheza na mfumo wa uzazi, zinazuia mtu asichukue mimba. Sawa eh? Ndio sikwambii kwamba sio dhambi, lakini inaweza ikawa njia ambayo inaweza ikawa sawa kwa wanandoa. Sawa sawa eh? Mpaka pale kama waweka miaka miwili bado akaendelea. Kwa sababu ukisema tu jamani, mwanaume ana uwezo wa kuzaa akaijaza dunia, mwanaume huyo mmoja, yani mwanaume mmoja anaweza akazaa watoto milioni 7, 8, hata 100. Mwanaume mmoja kabisa anaweza. Waulize wanasayansi. Yaani dunia hii ukitaka kuharibu kizazi, uwa wanawake. Usiue wanaume, uwa wanawake. Lakini dunia hii ukiua wanaume wote ukamwachia mwanaume huyo, anaweza akazalisha wote, na dunia ikaendelea kujaa na wanaume wakaja kujaa tena. Sawa eh? Ndio maana kwenye Biblia sielewagi lile andiko ambalo wanataka kuzuia kizazi cha Wanaisraeli wanaua eti wanaume. Mimi sielewi sayansi ilikuwa naipata wapi? Wanaume. Wakati mzee Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Suleiman ana watoto mpaka ukisikia kuna makabila hapa, mfano hawa nini hawa? Hawa wa nini hawa? Watu wa Kagera hawa. Wahaya. Wahaya wanasemekana ni watoto wa nani? Wa Suleiman. Kabisa Wahaya. Haya, ukiongelea wa Ethiopia na nchi nyingi hapa, ni wengi na watoto wa Suleiman. Mtu mmoja Suleiman.